Kifungo ni kitu chochote ambacho kinakunyima uhuru na kukuwekea mipaka ya kutofika mahali ulipotakiwa ufike. Kifungo ni kitu chochote kinachokunyima uhuru na kukuwekea mipaka ya kutofika mahali ulipotakiwa ufike. Hicho kinaitwa ni kifungo. Namba moja, kinakunyima uhuru. Namba mbili, kinakuwekea mpaka usifike mahali unapotamani ufike. Kifungo iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye taaluma, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa. Kuna kiwango cha maisha unachotamani ufike. Unapokutana na hali ya upinzani, usifike kwenye lile kusudi lililokusudiwa. Maana yake kile kinaitwa ni kifungo, kinakuzuia. Nianze kwa kukupa mifano michache. Mtu aliye gereza la Butimba hapa na pale hawezi kusafiri kwa sababu hana uhuru, namba moja. Namba mbili, amewekewa kizuizi na hajakaa Butimba kwa kupenda, hajakaa Butimba kwa sababu amependa kuwa mfungwa. Amekaa pale kwa sababu kuna kizuizi ambacho kimemshikilia kimamlaka pale. Ina maana kuna nguvu ambayo hata kama akilazimisha kutoka, itahakikisha inapambana naye kumdhibiti asije akaondoka. Hicho kinaitwa kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kifungo ni kitu chochote ambacho namba moja kinakunyima uhuru, hauna uhuru. Namba mbili, kinaweka zuio usifike mahali ulipokusudiwa kuwa. Hicho kinaitwa kifungo.